Sawa. Moja ya vitu ambavyo kwa siku za hivi karibuni vimekuwa vikitrend sana kuhusu wewe Lulu Diva ni pamoja na macho yako. Yaani watu kuhusu macho wamelishikilia sana, unasema Lulu amefanya nini hasa kwenye macho yake, na pengine tunaweza tukayaona pia.
Ndio maana leo nimevaa miwani siwatishe. Sijafanya, hapana, sio siku ya leo yako off.
Wanapumzika.
Leo yamechill.
Ni kipi hasa umekifanya hasa kwenye macho yako?
Sijafanya kitu jamani. Hivi jamani wa Tanzania mtakuwa mna matatizo gani?
Wanapenda kuona vitu vya wasanii wenzao.
Ni kipi hasa? Ni kipi hasa? Kwa nini watu wanajaji?
Jamani.
Kwa nini watu wanajaji hasa?
Wanajaji kwa sababu ni kitu cha tofauti. Wewe ushakuona mtu ana macho kama ya nyoka au ya kondoo? Wewe uzimii, uogopi?
Mwenyewe
Si lazima utaogopa.
Ndiyo.
Na mimi ndo nataka uogope.
hukuwa nayo, lakini before haya macho haya
Yaani sikuwa nayo ndio. Sasa mimi nitakuwa nimezaliwa na macho yale. Hii.
yamekosti kiasi gani hasa kuyaweka hivi kwenye muonekano wako ulionao sasa hivi hapa?
Si hayajanikosti, yani kihivyo ni moja ya sehemu ya urembo.
Ndio.
Mimi ninaona na by the way hizi lenzi hata kuna kama unahitaji nani ya macho, kuna watu wengine ambao wanaumwaga macho, badala ya kutumia miwani wanatumia zile lens.
Oh.
Kwa hiyo kuna ambazo zimethibitishwa kabisa na hazina madhara yoyote kuzitumia.
Okay.
Yes, kwa mimi more of times natumia kama urembo kwa sababu sina matatizo ya macho.
Oh.
Yes.
Kuna dadangu mmoja
Unaweza ukaweka na kutoa.
aliniuliza akasema kutana na Lulu muulize bwana cost yake ni kiasi gani, na mimi nataka niweke vile kwa sababu anapendeza sana. Hebu mwambie cost yake ni kiasi gani?
Mimi sasa sitokaa nikaanza kukuelezea sasa kila hiki ni cost ni kiasi hiki. Kina cost tu kiasi ambacho kimechangamka kidogo, lakini sio kiivo ambapo ni affordable, kila mtu anaweza kununua.
Wanasema kitu kizuri kula na wenzio.
Sasa kitu kizuri waende madukani nao.
Okay, tumalizie kwanza na hili hapa.
Sasa
Moja ya watu ambao umeshakuwa nao karibu nao huko before, Rich Mavoko, tunafahamu karibu wenu ulivyokuwa ni vipi tofauti na sasa hivi.
Na hebu mwacheni baba watu wapumzike.
Sawa, anafanya show zake sasa hivi za chaka tu chaka. Kuna watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti na mziki wake na vitu vingine wanasema sio sawa, wengine ni sawa. Pengine comment yako iko wapi kwenye hili?
Sina comment zaidi ya kuambia kwamba hivi hiyo chaka tu chaka tu, mimi mwenyewe andazi likishaenda niko huko.
Huko wacha.
Yaani kama hela iko huko na mimi niko huko. Yaani ilipo hela na mimi nipo. Sina muda wa kusema nisubiri hela Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo na kama sio haina shida. Cha msingi si ni hela iko mezani. Kwa sababu mwisho wa siku tunafanya mziki ili tuingize pesa. Na kama mziki wetu unafika sehemu ambazo ni mbali zaidi kama huko Simiyu sijui wapi, sijawahi kufika. Mashabiki zangu wanatamani siku moja kuniona. Kwa nini wananishabikia tu siku zote hawajawahi kuniona toka nimeanza mziki sijawahi kufika? Na wao wanatamani nifike wanione, wa celebrate na mimi. Huku na mimi nikiwa naingiza maokoto. Tunazingatia
Wanasema brand zinashuka.
brand zinashuka, wewe unaingiza hela mkononi ndugu yangu. Wewe utaangalia brand alafu wewe haya kana brand yako kula maharage kila siku
Lulu Diva kweli na mguu wako na macho yako yote ukafanya kwenye show bila hata nani jukwaa kweli?
bila jukwaa. Sasa kama show, mbona tunafanyaga show ambazo ni miadhara, tunaenda kwenye baadhi ya shows na hakujawekwa jukwaa.
Utaweza?
Yaani cha msingi ni hela inaingia ingii.
Koto basi.
Yaani sifanyi kwenye jukwaa, lakini hela inaingia ingii.
Naingia.
Inaingia. Basi haina shida.
Okay, Lulu.
Hata juu ya gari tu mkapewa hapo, ingia panda hapo juu ya gari.
Lulu Diva.
Ingia hapo juu ya gari, hela yako hii hapa.
Fanya show.
Yeah.
Hela ninayoitaka mimi tunaokubaliana kwenye show, ukiwa unaweza kunilipa.
Yeah.
Bro, mimi napanda hapo juu. Kwenye tenti hapo napanda na kuperformia, nikimaliza naomba changu wewe unaondoka.
Okay. Okay. Lulu Diva, kwanza nikupe hongera, you're superwoman na ni mwanamke mpambanaji sana.
Yeah.
Nafahamu hilo. Umeanza na genge, nakumbuka Mbezi kule.
Ndio.
Sure, sasa hivi tuna supermarket. Lakini before nilikuwa nakumbuka uko karibu sana na Diamondplatnumz. Mpaka watu wakasema kwamba Lulu na Diamond wana mahusiano. Nadhani kuna kitu kinaendelea pale. Lakini naona ulikuwa unakanusha sana hivi vitu. Ukaribu wako na Diamond sasa hivi hatuuoni. Shida ni zile kelele za mashabiki. Lulu akaamua kwanza ngoja nitulie.
Sasa sisi siwezi kusema eti nilikuwa na ukaribu sana na Diamond. Ukaribu wetu ulikuwa ni wa kawaida tu kwa sababu sisi ni wasanii tukikutana. Watu tu wanajaribu kukuza vitu, wanakumsingizia mtu. Kwa hiyo hatujai kuwa na mahusiano na Diamond na hayo maneno mengine yanaongelewa ni vitu ambavyo tu vinaongeleka tu ambavyo mimi hata siviweki akilini kwa sababu sio kila kitu ambacho kitaongelewa sasa mimi nitaanza kukielezea. Jamani hiki hakiko hivi. Nyinyi wenyewe tu by the time mtaona tu kwamba hiki hakipo kwa sababu si wenye mahusiano vinaonekanaga na tunaviona na picha zipo na video zipo. Sasa kwa nini unasikia tu maneno alafu unaamini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata mwenyewe sipendi kuviongelea sana.
Unaamini sana. Ilifika time mpaka watu wakacomment wakasema Lulu bwana ana ujauzito wa Diamond kabisa. Nadhani hivi mwenyewe uliviona vilienda viral sana.
Wewe unaona ujauzito ni kama masikio, kila mtu anayo.
Hatari sana.
Wewe
Hatari.
Kwa unamwangalia mwanamke gani hasa ambaye unaweza kumzalia mtoto?
Lulu.
Unamwangalia vigezo vyake ni vipi hasa?
Asa vigezo, yani mimi ninavyoongelea ukisema ujauzito kwa sababu ujauzito unajua ni process ya mtu kupata ujauzito.
Lulu Diva huyo.
Kwa hiyo mimi mtu una mahusiano unapata vipi ujauzito? Huwezi.
Watanzania wana connect Lulu.
Wana connect vitu ambavyo havi nini, havipo.
Yeah, kwa hiyo haija kutokea
Ambacho mimi mpaka sasa hivi nimeelewa ni kwamba Lulu Diva unapinga sana maneno ya wahenga.
kwamba mficha nani?
Lisemalo lipo, kama lipo lina.
Walaja.
Ah, mimi tena eti mficha nini jamani?
Ujue mengi umekataa, Rich Mavoko umekataa. Lava Lava project.
Umekataa.
Sijui Kani Mbaruku project, sijui uje kwa na mahusiano naye.
Diamond.
Ah.
Diamond.
Chibu hapo nakataa.
Lakini mimi nawaelewa kwa sababu gani? Yaani ngoja niwaambie kitu. Mimi nawaelewa. Na ninavyoelewa watu ni kwamba hivi, kwa hiyo wanajaribu kufukua fukua. Wakiniona na kijana yote karibu, huyu atakuwa. Wakiniona na huyu huyu. Kwa hiyo mimi sina mahusiano na wote ambao mnanitajia. Hatujawahi kuwa na mahusiano. Sema itakapofika muda mimi nikaona kwamba sasa niko kwenye na mume, nina mtoto, nina familia yangu, nitaonyesha familia yangu.
Ila watu wanasema
Lakini sasa leo nikionyesha mpenzi wangu huyu, kesho kaja kanizingua, nimeanza mahusiano na mtu mwingine, mimi mtanionaje? Au mimi baadaye, kwa sababu naiangalia na kesho yangu na watoto wangu na watu wangu wanaoniangalia. Mimi leo ni Lulu, kesho nitashinda hata kuteuliwa.
Kani tunafahamu Kani tunafahamu na
Jamani, nini wewe?
Kwa kitu nataka nikiongea, ngoja maliza ndugu yangu.
Kani tunajua ana mabaya yake na mazuri yake.
Nani Kani?
Kani ya, hebu tuzungumzie yale mazuri yake hata kama kwa udogo tu.
Mtu mzuri sana, ni mtu mwema sana.
Ehe, mwema pia.
Mwema, ana upendo, ana roho nzuri, ni rafiki mzuri sana.
Ehe.
Ni
Tunashauriana,
Kipi kizuri,
rafiki mzuri na nimefurahia urafiki wetu na ninaendelea kufurahia urafiki wetu kati yangu mimi na Kani, na ninamwombea heri katika kila jambo analolifanya.
tunapigiana simu,
kipi ambacho huwezi kukisahau kuhusu?
Sana kunapokuwa na uhitaji wa kupigiana simu tunapigiana, ya lazima, ni muhimu.
tunashauriana. Yale maneno huwa anayofanyaga zile content zake huwa anakwambiaga.
Ananiambiaga kivipi? Kwa sababu mimi nazikuta tu na yeye kama unavyozikuta. Kwa haniambii, mimi naziona kwenye mitandao nazisikiliza.
Na sauti ambayo huwa mnaongea ndio ile ile ya kwenye content zake au huwa inabadilika?
Sasa itabidi tu mpigie afu msikilize wewe.
Ah, tumpigie kama inawezekana.
Tumpigie.
Hapana, kwa nini tumpigie simu mtu tumsumbue?
Si umesema?
Haiwezekani.
Ah, tutamsumbua.
Tumalizie na Wema Sepetu, leo ni birthday yake, wewe ni rafiki yake pia wa karibu.
Yeah.
Hebu zungumzia ukaribu wako ukoje?
Naomba. Wema, I love you so much and you know that you're my friend from long way back. Tumekuwa marafiki, ndugu, tumekuwa tukipita katika sehemu nyingi. Namwombea kila lililokuwa jema na nampenda sana. Na Wema ni mtu mzuri sana.
Kuna ugomvi?
Na ugomvi utokee wapi? Hatujawahi kuwa na ugomvi na Wema. Yaani haiwezi kuja kutokea na hatuna huo ugomvi na sidhani kama itatokea. Yeah.
Kizuri.
Mimi leo kuna surprise kubwa sana kutoka kwako kwa wewe.
Mnanipa wakati mgumu, msinigombanishe na shoga yangu.
Hebu tuibie kidogo bwana. Huenda kuna surprise ambayo umemwandalia leo.
Surprise muhimu.
Sio maji lakini.
No, sio maji. Surprise ni muhimu, si ni rafiki yangu. Surprise ni muhimu. Yaani na mimi mwenyewe pia tayari kama mnavyoniambia ni muishi, nimeshamuishi siku nyingi sana kabla hata hamjaniambia.
Lulu, la kumalizia bana, kuna kitu nimekiona kwenye simu yako. Still nilikuuliza pale warehouse kuhusiana na bi mkubwa. Bado naona ile love ambayo mama alikuwa anaionyesha kwa Lulu, mafundisho ambayo amekuachia still mpaka leo bado naona kuna picha ya bi mkubwa pia kwenye simu. Kuna vitu gani bado vipo kwenye maisha ya Lulu kuhusiana na mama?
Yaani watu ambacho nataka kuelewa ni kwamba mamangu mimi kwenye maisha yangu hawezi kufutika kwa sababu ni mama. Siwezi kupata mama mwingine zaidi ambaye nilikuwa naye.
For sure.
By the way, too sad, tarehe 1 mwezi wa 10 ndio birthday yake, ndio tulikuwa tuna celebrate birthday yake.
Mwezi wa 10. Yeah.
I don't know, kwangu ni siku ambayo sitamani nishuhudie hivi. Lakini namuomba sana Mungu if nitumie kumuombea sana, kumfanyia dua, kumsomea na mengine yote ni mwachie tu Mwenyezi Mungu.
Sure. For sure.
Kama kuongea sana nimeshaongea sana kuhusu mama, kama kumuombea, kusema, kilichobaki ni kumuombea, na sote ambaye tuko hapa tumuombee, Mungu ampumzishe mahali pema peponi na amjalie pepo ya Firdaus inshallah.
For sure.
Yeah.
Ile nyimbo ambayo umeshoot na mama, nadhani tuko tunaona movement zile za ushoot na vitu vinginevyo. Ukiwa unapita pale YouTube unaiangalia, inakupa moment gani? Kwa sababu na imani hutaki hata kuiangalia kabisa, kwa sababu ina vitu vingi vinakukumbusha.
Toka mamangu amefariki sijai kuiangalia ile video.
Kweli.
Yes.
Pole sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ah, mshauri bwana Madevu, siku ile wewe ndio ulimpeleka na ndinga yake kule kwenye birthday.
Madevu apambane sasa hivi, si unaona Frank kazingua. Muda ni wetu, nichukue maokoto kwa bosi. Tajiri hana baya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.